Twenzetu mshikaji wetu ambaye amezungumzwa sana watu wengi, tumsikie na yeye anavyojizungumzia.
Tetea.
Taarifa nimeziona, nimeona kwenye mitandao.
Okay, na umezipokeaje sasa?
Masikitiko makubwa kwa sababu naona kama hata mwanamke mwenyewe simjui sasa, yaani nashangaa yaani kwamba nimewekwa katika sehemu ambayo yaani sijui imekuwaje mpaka mimi nimewekwa sehemu. Sina ukaribu naye, yaani sina ukaribu naye wote.
Ishi Morogoro.
Mimi sijawahi kuishi Morogoro. Mimi nilikuwa nacheza mpira Mtibwa, sijawahi kuishi Morogoro. Sijawahi kukaa Morogoro.
Na mwanamke mwenyewe hujawahi kufahamiana naye kabisa?
Yaani simjui, yaani kuna kwenye picha yani simjui ni wale watu wanakaa wapi. Yaani hizo improvement hizo zimetokea wapi?
Eh bwana noma. Lakini kwenye picha ulivyomuona vipi? Mkali au kawaida? Yaani yukoje?
Kwenye picha si mwanamke tu anaonekana bwana, wewe unamuonaje?
Mimi nimeona chombo mzee mwenzangu.
Basi sawa, kama chombo chombo.
Kwa hiyo unawaambiaje sasa watu ambao wanaendelea kueneza hizi tetesi kwamba oh, Mo amekula tunda la mwana nini?
Waziache, yaani wachunguze vizuri bwana, waziache au karibu wamuulize hata huyo nani si. Yaani amuulize bwana, kwa atamjua atamtaja. Lakini sio kitu kizuri kwa sababu familia ni zinaona familia zetu sasa kwa sio kitu kizuri wewe, unajua tena.
Aya, twenzetu. Huyo ndo ambaye anaongea. Taja jina yake, aitwa nani?
Huyo ni Mo Ibrahim. Kwa hiyo Mo mwanangu, Stamina mwenyewe amesema kwamba
Subiri wewe, Stamina. Hiyo sauti ambayo imesikika ndo huyo mtu ambaye unamuhisi alikuwa anatembea na wife wako.
Huyo si Mo Ibrahim. Sio. Alafu pia mi kitu changu sihisi jamani. Mbona mnaweka kama nahisi?
Jamani, uhakika.
Mimi nina uhakika na ninachokiongea, lakini sio Mo Ibrahim, sio.
Hebu tuambie ni nani?
Akumsema nani? Sitaweza.
Sio poa pia.
Sio poa. Yaani mimi nimeangalia kwa upande wake yeye, sio poa.
Ndio huyo anapiga simu.
Sasa kwa nini wewe unamjali sana wakati karibu mpaka ndoa yako, wewe unajali kuhusiana na ajira
Na alafu anakutangazia mtaa.
No, unajua sometimes kuna mtu lazima uwe mfano wa vitu vingine.
yake?
Mimi nimekuwa mfano, lakini sio tabia nzuri na sija akamfanyia mtu mwingine ambaye anaweza akamfanyia kitu kibaya pia. Lakini kwa mimi siwezi. Mimi nimemwachia Mungu na maisha yangu sasa hivi yanaendelea. Mimi naona na furaha na vitu vingine vinaendelea tu kisasa.
Sawa.
Alright, Adam, before wanasema kwamba mwanamke ambaye uko naye sasa hivi ndo video vixen ambayo yuko kwenye ngoma yako. Hizo taarifa ni za kweli?
Hiyo si uongo tu.
Sasa hiyo siwezi kujibu sasa hivi.
Na basi ndo mwenyewe huyo.
Umeona sasa mchongo. Shida inaanziaga hapa.
Yaani kwamba ndo huyo, ndo huyo ndo umemuoa ndo huyo?
Huyo ndo mwenyewe, ndo mama.
Shida inaanziaga hapo.
No.
Inasemekana.
Turudi kwenye topic ile.
Inasemekana alio replace hiyo nafasi ndo yule ambaye yuko kwenye
Huyo mama mwacheni pembeni. No.
Ndo yuko naye, ndo alipokea simu yetu.
video. Inavyosemekana yeye huyo.
Sema kama amefanana fulani sio mbaya. Bwana Stamina, umetengeneza punchlines hapa leo. Naamini kama kina Yankila Msodoki unasikiliza hivi, kunazo punch atakuwa ameandaa.
Mi kitu cha kuambia tu watu.
Sinaga swaga kabisa.
Mi kitu cha kuambia watu, unajua kuna taswira moja, wanaume kuna vitu vinatuumaga kutoka mbele za watu tunaonaga kama tunajiaibisha.
Noma,
Inshallah.
Sijui unanielewa?
mnaona noma, yes.
Ila mimi ni mtu ambaye nimeamua kutoka ili kuweza kuokoa watu wengine. Kwa sababu kuna watu wengi sana. Mimi na mshikaji wangu mmoja anaitwa Edwin Kalinga, washikaji wanamjua, alifariki mwezi uliopita Morogoro kwa mambo haya ya ndoa.
Ndo nilikisema mwanzo, sijui mmeelewa point yangu.
Alijiua kwa masuala haya haya. Kwa hiyo yani hata tulichelewa kwa sababu ya rendering ya video. Nilikuwa nataka niandike wanaandikaje Kiingereza, in the memory of nani, Edwin Kalinga.
In the memory of.
Kwa hiyo mimi kwangu mimi yani nimetoa ya moyoni na niko free.
Njoo nikuulize swali.
Mimi kuhusu hizo za huyo mwanamke kuongea na vijua vyote, kwa hiyo ruksa naye kwenda kuongea
Kwani wewe nje umepiga mara ngapi ukiwa ndani ya ndoa?
Kwamba ulikuwa loyo tu kipindi chote cha ndoa yani.
kwamba hapa ndio maana nimekwambia mimi si mimi kuongea hivi haimaanishi eti mimi ni mtimilifu.
Mwache. Sasa mbona umepanic zaidi kuliko
No. Mimi sio mtimilifu. Mimi sijapaniki. Alafu kuna watu wengine wanahisi labda eti mimi nimejicholesha kwenye no.
Yeah.
Hii ni sanaa. Sawa, hii ni sanaa. Sawa, kuna kama unakumbuka Marehemu Ruge alituambia tutumiage fursa. Yeah, mimi nimeiona fursa.
fursa ya mchezaji wa Simba
Ukaona upite nayo.
Nimeiona fursa.
Kennedy?
Nimeiona fursa, nimeona kumbe kuna kitu na uwezi amini. Comments nyingi ni kumbe vitu vinatokea watu wengi sana. Mambo ya ndoa yanagusa watu wengi sana.
Yes.
Mambo sensitive.
Lakini hakuna, kumbe hakuna mtu ambaye anaweza akatoka aka speak out. Kwa hiyo mimi ku speak out kuna wengine ni faraja. Mimi nikikuonyesha DM zangu wengine ni faraja. Wana da mwanangu yani kama mimi, kama mimi, kama mimi. Na unajua mbaya zaidi sasa stories za mambo zimekuwa nyingi kuliko hata muziki wenyewe sasa. Yaani stories za mambo, oh, mchezaji wa Simba sijui nini zimekuwa nyingi kuliko muziki wenyewe. Kwa hiyo mimi nimeishia hapa. Mimi naomba tu muziki uendelee na wazidi kusupport muziki, harakati ziendelee. Maswala tena ya kuongea yuko kafanya hichi, kwa sababu unajua pia kitu kingine siwezi kwenda kwenye kila media nikaongea kitu kile kile, yani niende media hii nikaongea hii, media hii nikaongea hii.
Tumekuelewa Stamina.
Kwa sababu hauwezi kwenda kuongea kwenye media nyingine, malizia hapa hapa.
Tumekuelewa.
Kingine ambacho kilikuuma zaidi hasa ni kitu gani?
Ambacho kiliniuma zaidi.
Ambacho kiliniuma zaidi mimi ni hicho ambacho nimekwambia mimi yule niga.
Sasa wewe ulikuwa unajuaje kama ametoka kufanya hiyo game ndio maana wewe huwezi kufanya naye tena?
Alafu
Ulikuwa una uhakika gani?
kwangu kwambie kitu bro. Unajua yule mwanamke alikuwa anasahau kitu kimoja. Yeye ana kivuli changu anatembea nacho muda wote. Yule ni mke wa Stamina.
Yes.
Si unanielewa eh? Mimi anakoenda kuna marafiki, kuna mashabiki. Kwa sababu hata DM tunazotumiwa sisi nyingi zilikuwa za mashabiki. Kuna vitu vingine mimi hapa nimeongea tu vitu juu juu kwa sababu ya kustandardize vitu. Kuna vitu vingine deep siwezi kuongea sababu namtunzia heshima yake. Mimi vitu vyake vya ndani popote pale kwenye interview sitoweza kuviongea. Ila yeye kama wewe pata picha wewe doesn't tu umepata hiyo ya kuniongelea vitu vyangu vya ndani. It's okay, na mimi simkatazi popote pale aseme. Ila mimi kwa kuonyesha ugentleman wangu vitu vya ndani sitaweza kusema popote pale. Sababu kuna vitu vingine ni deep siwezi kuviongea.
Stamina, tulikuuliza mwanzoni unampenda ukasema 100%.
Kama niliweza
Akishuka kwenye magoti yake akakuomba radhi, akaomba radhi watu wengine,
Inasolvika hii.
no, mi kwangu mimi kwa sasa hivi naomba tu ieleweke hii.
akataka kurejea kwako.
Hii kwangu mimi haisoviki na licha tu kusovika, nasubiri huu mwezi wa 5 ufike tumalize mambo ya divorce na mimi niendelee na maisha yangu. Yaani mimi kwanza sasa hivi ndio maana hata nyimbo yenyewe inaitwa Asiwaze. Hata ukisikia hata anavyosema yani mimi niko free, yani sina chochote kichwani tena kuhusu yeye. Kwa hiyo maisha yangu anaendelea, mimi namtakia maisha mema huko anakoenda.
Sema umekuwa harsh sana, yani ukifariki asije kwenye msiba wako. Why man?
Na vitu vingi. Ndio maana nasema mimi kuna watu wengine mimi kusamee nimesamee.
Hujasamee, ungesamee sasa.
Kusamee nimesamee. Kwa sababu ile unajua zile ni nyimbo. Unajua kila mtu anaichukua ile nyimbo anaiweka kwenye kila kitu changu. No, kuna vitu vingine ni sanaa mle.
Oh, sawa.
Yaani nimekaa kwenye sanaa kwa sababu nisingeweza kueleza maisha yangu yote kwenye nyimbo ya dakika 3. Kwa kuna vitu vingine tumevifanya sanaa vile ambapo mtu anachoka anasema bwana mimi sitaki wewe hata kukuona nini na nini na nini.
Sawa sawa.
Yep.
Ai.
Tusepe.
Sawa tunasepa. Hii ni kwa upande wa mwanadada bana.
Basi tulia hapo hapo. Basi tulia. Nilishtuka, yani ni mwanzo kwanza nilijua it's a joke bana, haiwezi kuwa kweli. Yani unajua zile.
Yeah.
Sure.
Mlifunga ndoa mwaka 2018 mwezi wa 5.
Yes, watano. Tarehe 5.
Na ndoa ilivunjika lini?
Mwanamke aliondoka nyumbani mwezi wa 3. Yaani hata ile, yani mimi hata anniversary yangu ya mwaka ya kutimiza mwaka kwenye ndoa haikufika kwa sababu ilibidi siwe mwezi wa 5 mwaka jana.
Haijafika.
Yeye aliondoka mwezi wa 3 wake.
Yeah. Kwa hiyo miezi kama 9 hivi.
Haina mwaka.
Yani miezi 10 na miezi 10 na mpaka sasa hivi.
Ilikuwaje life after marriage?
Yeah. Mimi cha kwanza, unajua watu wengi sana kuna watu
Ngoja kwanza, tusianze kwenye kujump into kuoa.
yeah.
Yaani wapi ulimuona, mahusiano yakawa ya muda gani?
Yes. Ndio maana nataka niende hapo. Mimi watu wengi kuna watu wengine wana sauti zao negative sana kuhusu nyimbo yangu. Lakini wao hawakujua. Mimi nimekubali mimi kuwa mfano. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanakubali kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo nilikosea katika maisha yangu ni kufunga ndoa kwa binti ambaye bado sijamjua vizuri. Yaani sitaki hiyo, sitaki kusema uongo kabisa.
Okay.
Na sipindishi, sitaki kupindisha kwa sababu sitaki watu wengine pia watokee.
Haupindishi, yani yo straight up.
Sure.
Kwa hiyo mimi nilifanya hilo kosa. Mimi sikuweza kukaa muda mrefu sana na yule mwanamke.
Ilikuwaje? Mlikutana wapi? Mahusiano yenu yakawa kwa muda gani?
Mahusiano yetu yalikaa kama mwaka. Lakini mimi kwangu navyoona mwaka mimi hukunisaidia chochote. Mwaka hukunisaidia mimi kumjua yule mwanamke kwa sababu katika huo mwaka sikuweza kupata zile nafasi hata za labda kuna wiki fulani, wiki zima unakaa naye tu nini mna chill, unamjua vizuri zaidi. Tulikuwa tunakutana zile, si unajua zile za Ijumaa fulani, Jumapili tumeachana, tunakutana design hiyo. Kwa hiyo sikupata nafasi mimi ya kumjua mwanamke wangu. Yaani hilo ni kosa kabisa ambalo mbele hata Mwenyezi Mungu, yaani hata nikipiga magoti hivi, naomba tu anipe nguvu nyingine.
Njoo nikwambie. Kumbuka unazungumzia binti wa watu, ujue na yeye pia usitengeneze mazingira kwamba sijamjua, ningejua, yani kama vile ni kitu cha kuepuka hivi.
Lakini
No.
Tatizo gani kubwa?
Na uwezi amini. Mimi kuna watu wengine wanasema, naona hata articles zinaandikwa andika kwamba wewe unadhani ni sahihi Stamina alichokifanya. Kwani mimi nimefanya nini? Unajua watu hawaelewi. Mimi sijamwazilisha mwanamke. Mimi nimejutia kitu nilichokifanya.
Yeah.
Si kosa. Yaani kujutia kama hapa kuna sehemu ulikosea ukajutia, si kosa kwangu mimi. Mimi sijamwazilisha mwanamke. By the way,
Lakini sio kwamba unakuwa umemtengenezea mazingira ya kuonekana ye mbaya. Kwa mfano kitendo cha kumwambia ametoka na mtu mwingine, sio kwamba umetengeneza kitu ambacho
tukijump kwenye mada ya mchezaji wa Simba, hapo utakuwa unamaanisha hapo.
yes.
Ule mstari hata watu wote, hata roster mzima walikataa mimi nisiweke ule mstari kwa sababu ulikuwa uko personal afu uko direct sana. Lakini mimi niliweka na sababu yangu. Na bahati nzuri leo ndo siku ya kwanza nafanya interview hapa, sijafanya interview sehemu yote.
Thank you.
Niliweka ule mstari ni kwa sababu ya the way yule nigga alivyokuwa ananiongelea sasa.
Unajua mimi sio mtu ambaye nimelopoka tu eh. Unajua kuna watu wengine wanadhani mimi nimekaa tu, ndio natafuta viewers, nimekaa tu nikaandika tu kitu no.
Mm.
Mimi ninachokifanya nina uhakika nacho.
Mm.
Yaani nina uhakika nacho 100%. Ninavyokuambia 100% sio ya maneno. Mimi nina kila kitu. Yaani hata kama ingekuwa kuna mahakama ya sehemu,
Mm.
Mm.
mimi ningeshinda kesi. Mimi nina kila kitu, nina screenshot, nina voice note, nina nadi video.
Sema Simba wamekuja juu.
Na ningeiweka, na unajua ubaya zaidi, niliweka hivyo kwa sababu gani?
Mm.
Mimi nilisamehe mara kwanza. Kwa sababu unajua problem yule mchezaji yeye ndo, yani yeye ndo kanitangulia. Unajua yule alikuwa ex wake.
Mhm.
Yani story ndo iko hivyo. Alikuwa ni ex wake kabla hata kwangu mimi. Sio, unanielewa?
Mm.
Tetesi tetesi za hapa nasikia. Si unajua bwana ukiwa ndani ya ndoa kuna vitu vingi.
Mm.
Nikasema anyway ishapita hiyo. Mimi sasa hivi ndo nipo, hiyo ishapita.
Mm.
Lakini vilivyokuja kuniuma ni pale baada ya kugundua kwamba sio ex.
Kumbe wanaendelea.
Yaani sio ex tu, kumbe wanaendelea.
Mm.
Mm.
Sasa mimi nimeoa, yani mbona nimeoa ili weje sasa?
Mm.
Na nilichokuwa kinaniuma zaidi ni kwenye kile kipindi ambacho mimi nagombana sasa na mwanamke wangu. Hicho ndio kicho kipindi kinaniuma. Kwa sababu kumbe nikigombana, yaani kumbe zile mpaka sometimes nikaona kumbe hizi natengenezewa hizi. Kwa sababu nikigombana unapokea simu. Oi, bwana vipi? Mbona mwanamke wako yuko hapa?
Na nani? Who called you?
How?
Na muhusika mwenyewe
Tumegombana. Yaani tumegombana wewe. Unapogombana na mwanamke wako alafu akaenda kwa mwanaume mwingine.
ambaye ni ex wake.
Inauma nyie, acheni. Yaani unajua kuna watu wengine wanaiongelea ndoa, unajua watu wengi ambao nimeona negatives zao ni wale watu ambao either wameingia kwenye ndoa karibuni, kwa hiyo hajawakuta.
Mm. Mm. Sure.
Na kuna wengine ambao hawaijui ndoa kabisa, kwa hiyo hawajui.
Hawajui.
Wanatoa ushauri kinoma noma.
Amini usiamini, mke mume anauma.
Mm.
Unajua sheria ya ndoa ilivyo, hata tukifundishwa mwanamke akitoka nyumbani kama kuna tatizo lolote, unajua anatakiwa aende upande wetu.
Mm.
Watanzania wengi hawajui maana send off.
Mm.
Wanaendaga wanakula tu, wanakula ubwabwa, wanakula gambe, hawajui maana ya send off.
Sure.
Hicho kile kitu mimi nilichokuja kukijua. Send off maana yake yule mwanamke hahusiki tena na ile pande yake. Ndio maana ya send off,
Unaagwa pale.
They send you off.
wamemsend off. Akiondoka nyumbani anaenda kwao.
Do.
Na hiyo ndio ilosababisha, yani kitu kingine ndio maana nakwambia Mr. yani familia yangu na familia yule mwanamke. Tangu ile siku nadhani tumeachana ukumbini. Sidhani kama kuna mtu atashaye kumpigia simu mwenzake hata siku moja. Yaani upande ule na upande huu haujawahi kuconnect. Kwa kuna kipindi kwa ndoa yani upande mbili zinavutana. Mimi nimekaa katikati.
Kifamilia sasa hapo yani.
Sasa hizo kifamilia mimi nimekaa katikati. Kwa najitahidi ile nilijiba mimi mara mbili.
Wazazi
Nishakosana na familia yangu 2 times. Kwa sababu nilijiba mara mbili kwenda kumchukua mwanamke.
Mm.
Alafu baadaye akikupigia simu, umemrudisha. Sasa mbona umemrudisha bila kukaa pamoja tukaongea hivi? Bwana kuanzia leo sisi yani usitushirikishe.
usitushirikishe.
Si unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo ndani ya ndoa ameshaondoka kama 4 times. Yaani kwa hicho kipindi tu ambacho unaona hata mwaka tujatimiza. Mimi simcholei. Yaani mimi mwenyewe nina mapungufu yangu kibao. Mimi ni binadamu wa kawaida tu.
Mm.
Mimi mwenyewe nina mapungufu yangu kibao tu.
Sure.
Lakini kwenye mapungufu natakiwa tukae kwenye meza moja.
Mzungumze.
Tuzungumze. Kwa sababu alikuwa ananipa lawama mimi nampiga, yani nampiga. Sasa mimi nikawa nashangaa. Alikuwa anasema mimi nampiga. Yaani nampiga ile nampiga, unajua ile kumpiga nusu kumuua. Mimi nilichokuwa nakishangaa ni kitu kimoja. Mimi kipindi chote ambacho naishi na mwanamke wangu nilikuwa namsomesha mtoto wa dadangu. Alikuwa anasoma VETA. Unampigaje? Mbona ndani kuna watu wengine na waoni mimi nikimpiga?
Mm.
Ni tatizo lake. Yani yeye ana yani hata ukimpiga sinki. Kuna ile unajua kuna mwanamke anakudisrespect, mimi mume wake.
Mm.
Unaambia mbwe tulia, unampiga hata kibao, inaruhusiwa. Nimemsikia hata mwanasheria mlimoji Jumatatu kama sikosei, alisema yaani hata sisi tunafundishwa, unajua kuna kipigo cha kumnyanyasa mwanamke.
Yes. Mkuba. Mm. Mm.
Na kuna ile mwanamke wangu mimi na amendisrespect nimempiga kibao. Lakini yeye hiyo, yani hiyo ni kesho asubuhi amechukua begi. Yaani hiyo asubuhi ni amechukua begi.
Kwa sababu hajazoea kuguswa. Ni malezi pia.